TV na kupitia Global Radio. Sawa sawa.
Okay. Basi sawa, kama ambavyo Jose amesema kwamba tuko na msanii wa maigizo, tamthilia.
Mhm.
Kuna mengi ambayo najua utatamani sana kuyafahamu.
Ndio,
Kwenye tamthilia ya Pazia wengi wanafahamu kwa jina la Fredy,
ndio.
Mm.
ila jina kamili ni HEMED Chande.
Hemed Chande.
Hebu tupe historia yako kidogo mpaka kufika kwenye uigizaji, kwa sababu najua kuna mambo mengi huku nyuma mzee anatamani kuyafahamu.
Yeah. Kwa jina mimi naitwa HEMED Chande na ni msanii wa filamu.
Mm.
Safari yangu mimi ilianzia 2012 baada ya kumaliza form 4. Nilikuwa natamani sana kuigiza. Nikajiunga na grupu moja la uigizaji lilikuwa inaitwa Upeo. Nilikuwa kwa Azizi Ali, mtoni kwa Azizi Ali.
Mm.
Nimeigiza kuna lile grupu kwa takriban kama miezi mitatu hivi, ile kundi likaja likafa. Baada ya hapo nikapumzika kidogo, lakini baadaye kuna bi mkubwa wangu fulani hivi ambaye alikuwa ni kama jirani, akaniletea gazeti kwamba kuna jamaa anaitwa Tino Muya anatafuta wasanii wa kuigiza.
Mm.
Mm.
Nilivyoona ile gazeti nikalichukua, nikaenda hadi sehemu ambayo tulipokuwa tunakutania ilikuwa ni Sinza Vatikani.
Mm.
Nikaanza tena mazoezi kwa mara nyingine. Nimefanya mazoezi tena kwa Tino kama mwaka hivi nafikiri, lakini nilikuwa sipati sana kazi kwa sababu the way nilivyokuwa naonekana na sehemu na watu ambao nilikuwa nakutana nao, mfano akina Tino, nakuta Tino anaandaa filamu, ile filamu anataka acheze labda yeye yupo na mtoto wake, alafu mkewe ni JACKLINE WOLPER.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kucheza mimi kama mtoto wa Tino na Jacqueline.
Mm.
Kwa hiyo ikawa inanichukua nakosa kazi nyingi sana the way nilivyokuwa naonekana na watu ambao walikuwa kuna industry
Mm.
Mm.
wengi wako tofauti na mimi. Kwa hiyo baadaye nikapata akili kwamba ili niweze kufanikiwa lazima nitafute bajeti niweze kufanya kazi yangu mwenyewe.
Mm.
Nisimame mwenyewe kama Sterling au nimchezeshe mtu mwingine, lakini mimi mwenyewe niwepo kutumia pesa yangu mwenyewe. Ya baada ya hapo nikafanya kazi yangu ya kwanza inaitwa Kosa Langu.
Mm.
Mm.
Nafikiri safari ndio ilianzia hapo.
Okay, umesema kwamba ulikuwa tofauti na wengine. Utofauti ulikuwa kwenye nini? Labda kwenye labda muonekano au issue ilikuwa ni nini?
Ya, utofauti mkubwa ulikuwa kwenye muonekano.
Huo utofauti.
Mm.
Unajua hata hapa tulivyo sisi tupo tofauti wote.
Mm.
Umeshaelewa?
Mm.
Kwa hiyo filamu ambazo zilikuwa zinakuja, producer mwenyewe alikuwa inabidi acheze filamu kama yeye mwenyewe mhusika mkuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama yeye anacheza mhusika mkuu, ina maana yule wahusika wengine wanakuwa ni wadogo wadogo. Sasa wahusika wadogo unakuta mfano labda yeye yupo mtoto, flashback yeye yupo mtoto.
Mm.
Mimi siwezi kucheza nafasi yake kwa sababu hatufanani. Kwa mwisho wa siku akawa ananipa tu moyo, bwana yeye msanii mzuri, utafanikiwa, msanii mzuri utafanikiwa hivyo.
Okay.
Mm. Na hiyo bado inakuathiri mpaka sasa hivi, kwa sababu najua character mara nyingi zinabadilika badilika, filamu kila siku zinatoka, tamthilia pia, na lazima uwe na character tofauti tofauti, bado inakuathiri ama?
Kwa sasa hivi hapana, kwa sababu kidogo age pia imesogea, kipindi kile nilikuwa ni mdogo sana.
Mm. Okay. Mm.
Ya, sasa hivi na hapana. Kazi nyingi sana nakutana nazo sasa hivi, lakini sidhani kama ipo kama zamani.
Basi sawa.
Mm.
Sasa HEMED Chande, watu wengi sana wamekuwa wakisema jambo hili kwamba wewe ni msanii ambaye sio kiraka. Yaani kiraka nikisema kwamba, nikimaanisha kwamba wasanii wengi sana wazuri ni wale ambao wanaweza wakafiti kila sehemu, lakini wewe ni msanii ambaye umebizi kwenye sehemu moja tu, kwamba kwenye magorofa, manyumba mazuri, magari, wanawake wazuri, hivyo tu, na ukienda kwenye upande wa pili wewe si bora sana kama unavyokuwa bora huku.
Sehemu mbalimbali.
Wewe ukisikia comment kama hizo, wewe unakuwa unazichukuliaje au ni jibu gani ambao unaweza ukatoa?
Unajua comment siku zote ndo huwa zinamjenga mtu.
Mm.
Kwa mfano nilivyofanya Kosa Langu pia nilipata comment.
Ndio.
Ya, na baada ya Kosa Langu movie iliyofuata nilicheza kijijini, inaitwa Malima.
Ya na Mage Chris.
Ushanielewa? Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ilikuwa ni mojawapo za comment ambazo zimenifanya nikarudi kijijini. Lakini mimi nafikiri waandishi wa story mara nyingi sana ndio huwa wanaangalia sana mimi nicheze sehemu gani. Story zangu ambazo nyingi zinazokuja mimi ni za mapenzi. Kwa hiyo unakuta siwezi kuzikataa.
Ndio.
Ushanielewa? Ila nikipata story tofauti na hizo zikawa tofauti basi nitafanya.
Ndio. Mbali na mapenzi, tukisema tutoe mapenzi kwenye story, yaani wewe kuanzia leo hii mapenzi hapana kwenye movie zako, unafikiri uta survive kweli kwenye game na watu watakupenda kama wanavyokupenda sasa hivi au watakufuatilia?
Inawezekana kwa sababu Uhakika upo.
Lakini hauna uhakika.
Kwa sababu kwani wakati naanza kuigiza sikutegemea kama nitaigiza movie za mapenzi.
Ndio.
Nilikuwa nataka movie yoyote mimi nilikuwa naigiza. Lakini movie za mapenzi zimekuja, sijui kwa sababu gani, sijui kwa sababu the way inavyoonekana iko hivyo, sijui kwa sababu gani.
Ndio.
Yeah.
Okay, hapo tumezungumza kuhusiana na character. Ni character gani ambayo unaona ni ngumu sana kwako kuigiza?
Character ambayo ni ngumu kuigiza, nafikiri kucheza kama shoga. Hiyo character kidogo ni ngumu.
Okay.
Sio ngumu kama nitaishindwa, hapana. Ila ni kwa sababu ya misingi ya nchi yetu. Unajua unaweza ukafanya alafu ukaonekana mtu the way anavyokupokea, anaweza ukafanya alafu mtu akaipokea kweli, ukashindwa kupita mtaani.
Okay, katika character ambazo umeigiza katika tamthilia pamoja na movie ambazo tayari umekwishazifanya, ni character gani ambayo imekuwa ikijirudia rudia na ni kwa nini imekuwa ikijirudia?
Character ambayo imejirudia sana ni nafikiri nyingi ziko tofauti. Iliyojirudia sana labda ni za mapenzi mapenzi, ndio mara nyingi sana zinajirudia.
Basi sawa, sasa kuna kelele au kuna tuhuma au kuna malalamiko kwamba HEMED Chande wewe unawaibia watu kwenye mitandao. Yaani wewe unawaomba watu pesa kwenye mitandao na watu wanakutumia pesa kwa kusema kwamba sijui unaumwa, sijui una
Ah.
Au bi mkubwa anaumwa.
matatizo, sijui nini. Yaani tuhuma hizo ni nyingi. Tuhuma hizo ni nyingi sana, na niliona kwenye status zako baadhi ulikuwa una screenshot zile tuhuma ambazo umepewa kwenye mitandao na kuziweka kwenye status
Mm.
Account yangu ya Instagram ya.
zako. Ehe, na kulalamika pia na wewe. Sasa wewe una na sio kila mtu ambaye anaona status zako, ni wachache tu marafiki zako wa karibu wenye namba yako. Sawa? Sasa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, wewe una lipi la kusema juu ya tuhuma hizo nzito? Maana hizo ni nzito na ni mbaya zaidi kwa msanii.
Yeah, hilo ni swali zuri sana.
Mm.
Unajua, kwanza mimi naomba mashabiki zangu wawe makini sana, kwa sababu sasa hivi kuna akaunti nyingi. Mfano Facebook, ukiandika HEMED Chande zinakuja akaunti nyingi sana mpaka mwenyewe wanashangaa ni akina nani wamefungua.
Ndio. Ndio.
Insta pia ukiandika unakuta akaunti nyingi.